Unasema mimi fulani na kuna shida ambayo ninapitia, na hili shida itanipeleka kaburini, ama hili shida itafanya nipate kupotea. Bwana asifiwe. Sasa ukikaa chini, kabla sijahubiri, hata kabla sijasema mambo lolote, pata kujua kwamba shida yako ndio mhubiri wako. Bwana asifiwe. Kamili inasemaje?
Ufunuo 20. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui ni wewe uliona malaika kama ni nani. Hakuna malaika kutoka mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hapo kuona malaika kulikuwa na jambo, kulikuwa na sababu gani ndio maana aliona malaika. Bwana asifiwe.
Amen.
Chukua neno, sikia. Yaani mtu akikwambia, yaani ukufu ni kama umenipata nikikula, ukapiga hodi nikakwambia karibu. Unajua utanawa ni chakula si yako, chakula ni yako. Utanawa na ukule. Jinsi neno la Mungu ni kupiga tu magoti, Yesu niokoe. Yesu ndiye mwenye ukofu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kisha ukakaona malaika.
Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi Shetani, akamfunga miaka 1000.
Bwana asifiwe. Alikuwa na kifunguo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kifunguo yaani ya mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Akalifunga ile nyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo nyoka ni Shetani. Bwana asifiwe. Ni yale vitu ambavyo hutaki yale uende vizuri. Kuna yale vitu yanataka kukufunga. Hata ujaribu kwenda huwezi ukaenda. Bwana asifiwe. Kuna yale yanatendeka katika maisha yako. Hata ukijitazama unaona mimi mahali nimefika siwezi nikainuka tena. Bwana asifiwe. Lakini leo hii kuna neno ambayo itafanya uinuke tena. Bwana asifiwe. Wewe unakataa, kukataa kataa tu, lakini umesambiwa ukaijua neno lipo na neno hilo linaokoa. Bwana asifiwe. Kisha ikafanyika nini?
Akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alimchukua akamtupa pale chini katika lile shimo, akaifunga pale asiweze tena kudanganya ulimwengu. Bwana asifiwe. Kwa nini wewe unadanganya? Kwa maana umeshakubali. Kubali tu leo, nimekubali kupokea Yesu. Bwana asifiwe. Sasa unajua kuna vitu vingine ndogo ndogo ambayo inatusumbua, hata kilini yetu inatusumbua. Unapata tu mtu ambaye ameokoka, lakini kuna vitu bado inamsumbua. Yaani anataka awe vile, yani asidi kukua jinsi, yani anataka yale za dunia mingi sana. Yaani hata ukimwonyesha neno la Mungu haioni kama kitu. Yaani nikishapokea yale nilikuwa ninataka, naona niko tu sawa, sitaki mambo lolote tena. Kama ni neno la Mungu nijiweke tu niko, lakini siko mahali pale. Bwana asifiwe. Akaifunga lile nyoka ambao ni Shetani ambaye anadanganya watu, akaifungia pale asiweze tena kudanganya ulimwengu. Bwana asifiwe. Hata leo hii kubali tu, usidanganywe. Jua kwamba Mungu yupo na Mungu anaokoa, Mungu anatenda na Mungu anafanya yale ambayo unataka akufanyie. Bwana asifiwe. Hata ukikaa chini leo hii, yaani unajua tu mimi mali niko ndani ya moyo wangu kweli kweli kuna kitu inanisumbua, na kweli kweli nikaambiwa haya yote hapa inanisumbua, nikiamini tu kwa Mungu litatendeka, lakini ukakataa, unaona bado wacha ni wanibembeleze, waniombee, kwa maana hawana kazi ya kufanya, ili waone shida yangu ni yao. Ala, shida yako ni yako na shida yako ni mhubiri wako. Leo hii tafadhali badilika, badilika, badilika tu, badilika. Ukikataa utaona, utaanza kuziona sasa.
Sitakuja tu wakutembelee. Watakuja. Ni wale vitu wao unasikia mtoto ananyonga usiku. Unastuka ni nani ananyonga mtoto? Yaani unashindwa kwa sababu ulikataa. Hata kama ni nyinyi watu ambao wamechukua, si leo hii kubali tu katika moyo wako useme Mungu kama wewe ndio unarudisha, Mungu kama wewe ndio unapeana, leo nimekataa, na unakataa kukweli ndani ya moyo wako na Mungu atakutendea. Kwani wewe uliandikiwa utakuwa vile uko? Mama walisema wewe utakuwa tu hivyo. Nani alisema? Mungu alikuja kwa ajili yako. Alikuja kwa ajili yako na Mungu anakupenda jinsi gani? Akasema tu wacha niende kwa fulani nimsaidie. Hata kama watu wananena kwake, wacha niende pale niwasaidie. Wacha niende pale nisaidie fulani. Wacha niende pale nisaidie kwao kila fulani. Sasa ukikaa hapa kuna ndugu yako hata elewi. Hata baba yako alikusema kutoka kwenye hesabu. Hata kama kuna mkutano anasema fulani yaani hawamuiti, hana faida. Hata huko hapa pengine hauna faida. Hakuna hata mtu anakuambia ati nani tuko na hii na hii. Yaani walisawa na wewe hakuna. Hakuna chochote. Yaani hata wakiwa kwa mkutano hakuna mawaidha utawapatia. Kwa maana walisawa na wewe haupo. Hakuna kitu kitatoka kwako kizuri. Yaani walikuwa kuhesabu kama bure. Haupo kabisa. Lakini si leo Mungu akuweke uwe mtu. Hapo nafikiri ni uongo. Hata wakiwa na mkutano nyumbani hawakuiti, kwa maana hauna dhamana, hauna chochote. Wamekutenga. Lakini uko hapa unajifanya ati uko mbele, au uko nyumbani hawakujui. Bwana sifiwe. Ukiona hawa wadada wananiangalia sasa hivi, mniangalie tu. Uko na shida inakufanya. Hata ukatae. Uko na shida ile hata sijui, na hata ukiambiwa Mungu anaokoa, hutaki kujua. Na mbona nadhani unasikia mzuri zaidi? Nani usiniambie tu ati mimi nakaa vizuri. Hakuna kama hiyo, hakuna. Kubali kutafuta Mungu na unaokoka pa unajaza Roho Mtakatifu. Roho sasa inakuongoza. Hata kama mambo yanakuja mbele yako, unaona tu kama zinaenda hivi. Hata kama watu wanakutafuta, mambo zako zinakuwa sawa. Kwa sababu kuongoza, yale ambayo inakutafuta haitakupata, kwa maana Mungu hapo upande wako. Si ni uoga mtu ako nayo. Uoga tu. Mara wacha nikwambie, iliyo chako ni chako, unakataa na unaichukua kwa nguvu, kwa neno la Mungu unaipata. Bwana sifiwe. Mimi naenda kumaliza. Hata sitaki niende sana, naenda kumaliza. Leo hii kuna jambo nimekuambia. Hata usipopiga nduru hapo ulie. Mimi nimekuambia. Okoka. Badilika. Anguka tu kila siku, tutakuombea. Siku moja najua Mungu atakutendea. Usiogope. Kama ni mapepo.